Kiongozi wa kikosi cha makomando cha Wazalendo James Fyeka Adui ametoa kauli ya mshangao kuhusu mapigano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hasa katika mkoa wa Kivu Kusini. Mapigano hayo yanaripotiwa kuendelea katika maeneo ya Fizi, Uvira na Mwenga, ambako vikosi vya ndani vinaendelea kukabiliana na makundi yenye silaha. James Fyeka Adui alipata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari wa Didas TV akitoa maoni na hoja zake kuhusu hali ya usalama na mapigano yanayoendelea katika ukanda huo. Alisisitiza umuhimu wa umoja wa kijamii na juhudi za pamoja ili kurejesha amani katika maeneo yaliyoathirika na migogoro.
Tuna wasalimu wapendwa wote hapa, mnakuja na Generale James Fyeka Adui. Mimi kama vile porte parole wa unité spéciale Sud Kivu yote nzima, tunasema jambo. Hii ni sauti yangu mimi mwenyewe James Fyeka Adui ambayo nimeileta kwa wakongomani wote. Hii sauti najua yule ambaye anajua kama iko na nimero ya guvernere wetu wa Sud Kivu na mwenye iko na nimero ya komanda region wa FARDC Uvira. Mimi James Fyeka Adui, hii kazi yangu nitaendelea kuitumika kwa kizalendo, kwa kusaidia nchi yangu na population yangu na mali yangu ya nchi ya Kongo. Ni kusema hivi, tulikuwa tunapiga adui wakati tulifika Munene. Munene ni mtetware ya Fizi, Kashekezi mpaka Makobola, hapo ni mtetware ya Fizi. Na mpaka leo sisi sote wazalendo, unité spéciale wa Ibu na FARDC tuko Uvira deja. Mshangao ambao niko nao kuona adui kwanza, hatujui kama kila siku cessez-le-feu itakuwa na tu wakati tuko Uvira. Tukifika tu Uvira tuko tunachapa adui Uvira, ndio kwenye kutakuwa cessez-le-feu, na ile cessez-le-feu adui hata respecte ile cessez-le-feu. Ile ni mshangao kwetu sisi wazalendo wa unité spéciale. Ingine ninapenda kuituma kwa gouverneur, s'il vous plaît, ninamuomba au tunamuomba sisi sote wazalendo na rahia ya Uvira na kando kando yake. Runingu adui iko Kabunambo, wazalendo FARDC wako Biriba wanaangaliana na adui. Mumilima yote tuko tunachapana na adui kule kumilima kote, hakuna FARDC, hakuna unité spéciale ya waibu wenyewe wako na sapoti au kusaidia wazalendo kwa ile vita, wako kimya, wako mseselefe. Sisi kama vile wanajeshi wazalendo wa unité spéciale tukisema tupige adui ambaye anapatikana numero 5, FARDC inatukatazia aseme hatutachapa ule adui mwenye anapatikana mu numero 5 mpaka kuvilima. Ile ndo masisteme tena ya Chivira. Chivira ndo tena tufanyaka kule Luvungi, Katokota, Rubarika, tena kusema sisi wazalendo tupande kwenye vilima, kumbe ni masisteme tena ya kuingiza adui, na adui akaingia Uvira bila risasi. Hii message kwa gouverneur, hii message kwa komanda region. Sisi kama vile wazalendo hatutaki mza, tunaomba FARDC, tunaomba unité spéciale wa Ibu kwa kuendelesha vita, kwa kuendelesha moto ambayo tulitoka nayo Munene, Kashekezi, Makobola, ti Uvira, Hiyo moto ndio tutaendelesha mpaka tufukuze adui, tufukuze adui Uvira mpaka Bukavu, tuendelee tuko tunachapa adui mpaka Goma, mpaka tuhakikishe ya kwamba adui anaondoka. Mshangao kuona adui amezama hapa Uvira Kabunambo pale kule Runingu. Natuuma sisi wazalendo wa unité spéciale. Mshangao wengine kuona wasoda wanajeshi wetu wa FARDC wameweka kamba Runingu, wanaweka kamba, gari ziko zinatoka mwenemi, wanazipitisha juu ya pesa, wanazipatia, manake mwenye gari anapana pesa kwa wanajeshi wa FARDC. Gari inapita bila shaka yoyote na gari inatoka fasi ya enemi. Lakini wakati enemi tulikuwa tunafunga furo kule Katokota, hakuna gari yenye kunatoka Kamanyola au mtu anatoka Kamanyola. Aetu mtu atoke kule Bukavu, gari toke Bukavu, moto toke Bukavu, inapita mpaka Uvira, na enemi naye anapitia ndani mwa ile magari au kwa ile moto, na deja enemi iko Uvira mwa ile mafaso, enemi iko napita mwa zile njia ha? Aetu tupitishe enemi Runingu, ile kamba ya FARDC inaweka pale pesa tu, pesa tu, na gari napita na gari natoka mwenemi. Ile sisi wazalendo hatuko dakoro. Sisi wazalendo hatulipwi na serikali. Nyinyi FARDC mnalipwa na serikali, lakini sisi wazalendo hatulipwi. Aetu nyinyi kama vile mnapokeaka franga mnaweka kamba ya kulipisha gari yenye natoka mwenemi, lakini sisi wazalendo hatulipishi gari. Na sisi wazalendo tukisema tukontrole ile magari, nyinyi FARDC mnapenda mtu atake. Declaration yetu tunaituma kwa gouverneur, tunaituma kwa commandant region. Hatutaki sisi wazalendo na FARDC tuvurugane, na tuko kwa umoja na tunapendana, na vizio yetu ni kupiga adui. Mkiendelea mwa ile mambo ya kusema ke FARDC iendelee kukontrole gari zinatoka Bukavu, na sisi wazalendo tutaweka yetu kamba, tutaweka yetu kamba ya wazalendo, tukuwa tuna kontrole kusiwe kitu kibaya ambacho kitapita kutoka kwa adui kije kwa patriote wazalendo wa FARDC, unité spéciale ya waibu. Sisi wazalendo tuko kabisa macho kwa kukontrole kila kitu kibaya ambacho kitatoka kwa adui. Lakini neno la mwisho ambayo naituma kwa gouverneur, naituma kwa commandant region ni fyeka adui James. Mimi niko kwenye media hii, tumekataa kuanzia leo, hakuna gari ambayo itatoka kwa adui, hakuna mtu ambaye atatoka kwa adui aje kwenye tuko. Tunaikatala, na hiyo tunaikatala kabisa. Gouverneur asikie kuanzia leo, commandant region wa FARDC mwenye kuwa Uvira asikie kuanzia leo. Tumesema hakuna kitu kitatoka kwa adui kije ku FARDC, kije kwa wazalendo, kije ku unité spéciale wa Ibu. Ile tumekataa na ikuwe mwanzo na mwisho. Hatupendi tuvurugane sisi wazalendo na FARDC. Tunapenda sisi wazalendo na FARDC tukue kiumoja, tukue mtu mmoja, kama gisi tuko na defendre nchi yetu sisi wote. Hakuna gari tena itatoka kwa adui Sange, hakuna mtu mwenye atakuwa kwa mguu anatoka kwa adui, hakuna kinga, hakuna moto. Tunawapatia siku tatu. Tunaomba wakaaji wa Uvira, hakuna mtu ambaye atatoka Uvira yete anajielekeza Sange. Rie, ukikamatiwa na wazalendo utapata pigo, utafungwa na hautafunguliwa. Hatupendi mtu wa kutoka Uvira aende Sange, na hatupendi mtu atoke Sange aje Uvira. Hatupendi gari toke Sange aje Uvira. Hatupendi gari toke Uvira aende Sange, au moto au kinga au kitu chochote. Hatuwezi kubali kila kitu kitoke kwa enemy kinaingia kwenye tuko sisi wazalendo.
Aliyekuwa na masikio asikie.
Atakayepima kutembeza gari aitoe mplene ailete Uvira. Ile gari ikikamatiwa na wazalendo inachomewa, tutaiwasha moto, tunailunguza bila problème. Gari yenye tatoka muenemi mu M23, gari yenye tatoka muenemi mu M23 Sange Bukavu yote nzima etiko na kuja Uvira, tunaikamata sisi wazalendo. Ile gari ni kuweka tu moto na lungula. Kama ni moto inachomewa inalungula. Hatutakubali fasi zenye zinadhibitiwa na adui, gari zenye ziko muadui zikuwa zinakuya mpaka kwenye kuko wazalendo au kuko serikali ya Kongo. Ndio maana niko nasema hii sauti niko naituma, niko naikazia kwa gouverneur wa Sud Kivu. Yeye ndio rais wa Sud Kivu na ni lazima tumwambie. Yeye ndio kupana ordre. Kama frontière ilifunguliwa, yeye ndio alifanya relation na gouvernement ya Burundi. Yeye ndio alikuwa anaongea. Yeye ndio alikuwa anarepresenter rais Tshisekedi hapa Sud Kivu. Na ni yeye tunaweza kulalamikia na yeye ndio kutoa ordre yoyote. Leo wazalendo tulikuwa tunafanya kakazi kidogo kupitia rahia yetu ya Uvira. Rahia yetu ilikuwa inapata kakazi inatupatia sisi wazalendo, tunatumika na rahia na serikali na wazalendo tunachangia ile kazi, lakini kule kuko ordre kusema ya kwamba na mzalendo asionekane ku frontiere, na mzalendo asionekane hata kumaporo. Ile ndio kusema nini? Ile ordre inatoka wapi? Bana sababu kama wazalendo ndo wenyewe wako na kufia hii nchi na hawapokei, hawalipi na serikali, lakini wenyewe wako wanatulipa sisi, ni rahia ya Kongo ndio iko nalipa wazalendo. Wende Runingu uangalie kamba yenye inafungwa pale kumagari yenyewe kanatoka kule kwa adui. Ile magari na mamoto yenyewe kanatoka kwa adui. Benye bako banaicontrôler ni FARDC. Na FARDC ko nalipwa na serikali kila mwezi. Sisi wazalendo depuis tuanze kufanya hii kazi ya operation kuopere wa Nyarwanda wa M23 tushalipwa mara ngapi? Lakini ona kamba ya Runingu mpaka FARDC tu. Wazalendo wasijongee pale. Na enemy natoka kule plaine nani Bukavu anaingia Uvira déjà sans condition, bila problème yoyote.
Badui kunaingia.
Adui iko naingia na mwenyewe anapisha adui ni FARDC pale kwa ile kamba ya Runingu.
Sasa favea anarudia. Anajua.
Ile tunasema sisi wazalendo, ile kamba ya Runingu na sie tutaweka yetu, sino serikali ya FARDC ikikataa kamba ya wazalendo, naye kamba ya FARDC inatoka, naye ya wazalendo inatoka. Lakini kwa mwisho hakuna gari ya kutoka Bukavu ikuje Uvira, hakuna moto ya kutoka Bukavu ije Uvira, hakuna kinga ya kutoka kwenye kuko tu adui M23. Rien tunakatala ile, tunakatala. Hakuna gari ya kutoka mwenemi, hakuna kinga, hakuna moto ya kutoka mwenemi. Ndio kisi tena niwaambiaka tena, wakati mmoja tulikuwa kufro kule Katogota, nikawaambia Uvira imetombe na enemy M23. Mlionaka nini? Warahia wa nani? Population ya Uvira mlionaka nini mwa ile audio ambayo nilitoaka tena kusema ya kwamba Chivira alisema sisi wazalendo si wote mpaka tupande kwenye milima. Yeye General Chivira alisema mpaka wazalendo wote wapande kwenye milima. Wazalendo wakapanda kwenye milima. Kwa mwisho yao mlionaka nini? Uvira silikamatiwaka na enemy tena. Tena kuko ordre tena aseme adui mwenyewe ku numero 5 asipigiwe na wazalendo. Sisi wazalendo tukisema tu tuwatake adui mwenyewe kwa Mnambo, FARDC na Katala hatuwezi kwenda. Ile masistemu ya Chivira tena iko nafika Uvira tena. Tena iko nakuya. Ni lazima tuambie gouverneur wa Sud Kivu na commandant region. Siku tena M23 tutasema kama inaingia Uvira, hakuna FARDC maraba mwenye atapita hata nakimbilia Baraka tena. Hakuna FARDC mwenye atakimbiliaka tena Baraka. Tuko tunapenda sisi wote wazalendo na FARDC tuchangie kwa hii vita. Minembwe FARDC kunapigana kule Minembwe. Nord Kivu yote FARDC kunapigana na wazalendo wanachangia kwa ile vita. Aye tu kwa hii barabara hapa Sange hapa tukatale kupiga adui. Tunakosa nini? Sisi wanajeshi wa Kongo. Tuko na kila kitu, mamisile kila kitu tuko nayo. Aye tusipige huyu adui hapa Sange, tunakosa nini? Hii vita ya hapa Mplene bana iachia tu wazalendo. FARDC kazi yenu ni kazi gani?
Cessez-le-feu c'est quoi? Mko mcessez-le-feu na adui iko na progresser mbele. Kisha kuna sema aseme gouverneur ni raia, ase hawezi yua kitu. Kama ni raia arudie kule alitokaka. Kama ni raia anarudia, na kama anayua kwa tumikia serikali aje kusapoti wazalendo tupige adui atoke pale. Sasa Burundi itafunga, Burundi ikifunga frontière pale, yeye gouverneur atapita wapi? Sasa Burundi batafunga frontière pale, gouverneur atapita wapi? Kusema ingie tena Uvira. Kukongoa tu franga hatutakubali, hatutatolere mabetiza. Kukongoa tu franga ndio vinatuweka tu. Si hatuko kwa ng'ambo ya franga. Kwa sababu tuko tunakufa, hatulipwi, lakini kazi yetu ni kupiga adui. James Fyeka adui akufe, lakini watabakia atajenga Kongo.